Naam, hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa 12 2024, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku. Kwanza ni habari zenyewe za moto. Kinshasa, watu watano wa Alliance Fleuve Congo M23 na RDF waelekea kunyongwa. Goma, majambazi wa kutumia silaha waangukia ndani ya nyavu za vyombo vya usalama. Kivu ya Kaskazini, FARDC wazalendo moto juu ya moto. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu, ikiwa ni asubuhi saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 saa za Afrika ya Mashariki. Big up kwa Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic na kwa wote ambao mko mnafuatilia Baraka1 TV kote duniani. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Lengo letu ni kuweza kuwapelekea chakula na mahitaji muhimu wazalendo kokote ambako wanapatikana. Wasiliana na Baraka1 TV kupitia namba ambayo unaiona hapo kwa skrini yako, ama pia ongezea na alama kujumlisha 979 944 138. Ukitumia namba hizo utaweza kuwasiliana na Baraka1 TV moja kwa moja na msaada wako utafika kokote ambako tutakwenda kuona wazalendo North Kivu, Sud Kivu pamoja na Ituri. Na moja kwa moja tuanze na habari zetu kutoka huko maeneo ya Kinshasa. Watu watano waliokamatwa miezi kadhaa iliyopita wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF ndani ya jiji la Kinshasa waelekea kwenye hukumu ya kifo. Mahakama ya kijeshi imebainisha hivyo ndani ya jiji la Kinshasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu hao ambao walikamatwa maeneo mbalimbali ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakiwa ni mihili mikubwa na wanaoisaidia na kutafuta vijana wanaojiunga na M23 pamoja na muungano wa Alliance Fleuve Congo inaongozwa na Bwana Corneille Nangaa. Mahakama ya kijeshi ndani ya jiji kuu la nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Kinshasa liliweza kutoa hukumu yake baada ya kuweza kufanya uchunguzi wa kina, na hivyo watu hao ndio watakakuwa wa kwanza kuweza kuhukumiwa kifo na hukumu hiyo kuweza kufanyika mapema baada tu ya hukumu yao kuweza kutolea. Majaji wa kijeshi waliweza kuzungumza hayo punde tu baada ya kusomewa hukumu yao. Hebu tu wasikilize.
L'affaire Corneille Nangaa et consorts du mouvement Alliance Fleuve Congo au degré d'appel devant la haute cour militaire appartient désormais au passé. 5 prévenus appelants, à savoir Sama Fumakinu Nikez, Kianga Nyamachaba Microbe, Nanga Basea Rutens, Safari Bishori Luc et Nkuba Shebandu Eric, alias Malembe, condamnés au premier degré à la peine de mort, ont vu leur peine être confirmée en appel par la haute cour militaire.
Disant droit, dit non fondé les appels de tous ces 5 prévenus. Déclare par contre fondé celui du ministère public par rapport à ces 5 prévenus présents. Statuant contradictoirement pour Nkuba Shebandu Eric, à la question de savoir s'il y a lieu de lui appliquer une sanction pénale et une peine complémentaire, la haute cour militaire répond par oui. En conséquence, confirme l'œuvre du premier juge en ce qui l'a condamné à la peine de mort, la plus forte expression pénale rattachée à l'infraction de participation à un mouvement insurrectionnel. Confirme sa détention.
S'agissant de Corneille Nangaa, chef rebelle de l'Alliance Fleuve Congo et ses complices en fuite, que le ministère public avait requis les défauts à leur encontre, la haute juridiction militaire a décidé ce qui suit.
Quant aux prévenus défaillants pour lesquels le ministère public a requis les défauts, La Haute Cour militaire dit qu'elle sursoit à l'examen de l'action engagée par lui en vertu de l'article 94 alinéa 2 du Code de procédure pénale.
Bien que condamné à la peine de mort par la Haute Cour militaire, qui est le dernier ressort des juridictions militaires en République démocratique du Congo, ces 5 prévenus ont droit d'attaquer la dite décision en cassation dans un délai de 40 jours suivant la date du prononcé du jugement définitif en appel, et cela conformément à la procédure devant la Cour de cassation.
Na baada ya kuweza kuwasikiliza majaji wa kijeshi wakisoma hukumu ya watu hao watano ambao ni mihimili mikubwa ya Alliance Fleuve Congo na M23 na RDF ya Rwanda, moja kwa moja tunaingia ndani ya jiji la Goma jimboni Kivu ya Kaskazini. Majambazi wa kutumia silaha waangukia ndani ya nyavu za vyombo vya usalama. Jiji la Goma limekuwa likiandikisha mara kwa mara utovu wa usalama, wizi, unyang'anyi pamoja na ubakaji, huku majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na jeshi la polisi wakizidisha operesheni ya safisha mji wa Goma, huku wakiendelea kuwasaka na kuwakamata wote ambao wanaobainika kuwa ni wahalifu wanayumbisha usalama ndani ya jiji hilo la utalii. Vijana wasiopungua watano ndio waliangukia ndani ya nyavu za vyombo vya usalama na kila mmoja akiwa na kesi yake inayomkabili. Kuna wale ambao ni wezi wa ndani, wengine ni wezi wa kutumia silaha na wengine wezi wa mifukoni. Wote hao walikamatwa na vyombo vya usalama. Tusikilize kamanda akiwatambulisha mbele ya vyombo vya habari na mbele ya serikali.
Ni juu ya haraka tunaacha materiel yenye waliiba. Kulipatikana radio munane poste radio walibaka na sezi saki ya sima, wakiiba vitu mingi bila tungana chunga plenya afike, kisha tujue bila kawaida kama ni vitu gani ambavyo viliibiwa. Me vitu ambavyo tuko navyo tayari radio mnane ziko, lakini hao peke vile wanahakikisha kuwa waliingia kama nyumba wakibeba na mapower bank, marangi, sima na vitu vingine. Nao ni Musaada Justin Kigombola ndio huyu, kuna kwa Adolphe Bahati Mabuto ndio huyo, na kuna kwa Biduo Magendo Jonathan. Tunafuata mwingine mwenye alikuwa alikamatika ni Muhombo Jedeo Salomo. Muhombo huyu yeye alienda kupenda msichana wa watu, akakutana na shemeki yake wakati anamuuliza utaweza oa dadangu namna gani hautakuwa kuangalia familia. Mwenzetu hakukubali, alimurukia na mangumi, alimuongoa meno mbili na ingine atingizika. Mpaka hivi viktime iko kwenye hospitali kukituo. Ndio huyu. Na mwingine ambaye anafuata hapo wa mpira, yeye ni Christian Chibangu. Amekamatiwa leo asubuhi wakati wengine wako ndani ya salon, anatembea na mwenzake jina yake Kasongo. Alafu wanakuwa na BM wa 4 B ya $100. Ni kukuya wanakuwa kama wanakuya nunua, alafu wakati wanadiskite na we bei moya anakudisere, anaingia ndani ya comptoir, anachukua vifaa vyote, ana pesa na nini, anachukua na beba. Na
Baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini ndani ya jiji la Goma, tubaki huko huko ndani ya tarafa ya Lubero ambako majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Wazalendo ni moto juu ya moto. Mpaka sasa idadi ya watu ambao wamepoteza maisha kwa upande wa M23, Alliance Fleuve Congo na RDF inaonekana kuzidi kuwa juu baada ya mashambulizi makali siku sita wakipambana na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walipojaribu kwenda kuzivamia kambi za majeshi ya FARDC pamoja na Wazalendo.
Waasi wa M23 walijaribu kuzivamia kambi za FARDC lakini bila mafanikio. Kilichowafuata ni moto na kukimbia, huku majeshi ya FARDC na wazalendo wakiwafukuzia na kuchukua maeneo mbalimbali, wao wakiwa wanakosa msaada na kutokujua wapi ambako watakimbilia. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na FARDC wakisaidiwa na raia wenye nia njema wameonekana kuwa na morali na motisha wa hali ya juu baada ya kuweza kudhibiti vijiji kadhaa, na huku motisha wao ukizidi kupanda na serikali ikiwasaidia kwa kuwapa mahitaji muhimu ya kivita, kitu ambacho kimefanya wakati huu majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwafukuza kwa kiasi kikubwa waasi wa M23 na kukaribia mji wa Kibumba. Mapigano ya jana yaliripotiwa pembezoni mwa Kibumba pamoja na kijiji cha Bahumba, vyote vikiwa ni mpakani na nchi ya Rwanda, huku lengo na nia la wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kuweza kuchukua mji wa Kibumba ambapo hapo zamani ulikuwa chini ya mikono ya FARDC pamoja na wazalendo. Hii ni Baraka1 TV. Na asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unatufuatia matangazo yetu. Rajabu Akili Kabonga. Tukutane pia wakati mwingine kwa taarifa zingine hapo tarehe 9 za mwezi huu wa 12 2024. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Ungana na makumi ya watu ili kuweza kuwasaidia wazalendo. Big up kwa wote ambao mko South Africa, Australia, Canada, US na sehemu zingine East Africa na Central Africa kwa kuendelea kuiwatch Baraka1 TV. Mimi ni Rajab Akili Kabonga. Chao chao. Now next time.